Maandiko yasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Casting crown, lifting hands, bowing heart is all we've come to do. Casting crown, oh, casting crown.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tuaja tena kwenyu katika jina takatifu la Yesu Kristo, na nashukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametuwezesha kuwa nayo kwa madhumuni ya kulileta neno la Mungu na kuendelea kutangaza fadhili zake kwa kila mmoja wetu. Nasema asante sana kwa nafasi hii tena na tena ambayo haikuwepo kitambo, lakini siku ya leo Mungu ametutunukia heshima hiyo ili kuweza kunenea mioyo mingi iwezekanavyo, na ili mtu siku moja asiseme ya kwamba hakujua habari za Yesu ama hakusikia akikanywa na neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kutukanya, lina uwezo wa kutueleza, lina uwezo wa kutuelekeza, lina uwezo wa kututakasa, lina uwezo wa kujenga imani yetu. Neno la Mungu lina uwezo wa kuondoa hofu ndani ya mioyo yetu na likaweke furaha. Neno la Mungu linatoa shaka ndani yetu, linatia imani, linajenga imani ndani ya mioyo yetu. Kulisikiliza neno la Mungu kuna manufaa makubwa sana kuliko kusikiliza mambo mengine ya kiulimwengu. Mambo ya kiulimwengu yanakuletea hofu na wasiwasi, kwa maana matokeo mengi katika ulimwengu ambayo yanatokea yanajaza mioyo yetu na hofu na wasiwasi na shaka. Lakini neno la Mungu linajenga tumaini ndani yako, linajenga imani ndani yako, linakuinua, linakutoa kule chini kwenye bonde, na linakuinua, linakuleta mahali pa juu, mahali ambapo naweza anza sasa kupokea toka kwa Bwana. Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Neno la Bwana lina uwezo wa kuweka furaha ya Bwana na kujaza mioyo yetu na furaha yake Bwana. Glory be to God. Jeshi katika jeshi la kawaida halitayarishwi wakati wa vita, linatayarishwa kabla ya vita, linatrainiwa, linafundishwa mpaka wanafundishika kabla ya vita. Na ili vita vikija, huo sio wakati wa kupeleka tena kwenye mafundisho, ni wakati wa jeshi kuinuka na kutendeza kazi kile ambacho wamefundishwa miaka yote. Kwa hivyo Mungu naye katika jeshi lake anatufundisha siku kwa siku kutumia neno lake, kupitia neno lake hili na hata hali za kimaisha ambazo tunapitia, janga kama hii ya korona na mengine, pengine ukame na njaa, magonjwa, majaribu. Mungu anatumia vile hayo kutujenga na kuprove ya kwamba, kuthibitisha ya kwamba neno lake ni la kweli, ya kwamba tulipojikuta katika janga fulani tulilitia neno la Bwana katika kazi, na tulipoliweka katika kazi, tulipolitendeza kazi, lilifanya kazi likawa wokovu wetu. Kwa hivyo jameni, ni ya muhimu kulisikiliza neno la Mungu kuliko mambo mengine ambayo tunatumia muda mrefu kuyasikiza na sio ya manufaa katika maisha yetu. Maisha ya kiroho ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka tuone neno la Mungu katika Zaburi, kitabu cha Zaburi 78. Ni kitabu ambacho Bwana amenipa muda mrefu na kisoma na kirudia, narudia lile neno kwa maana nataka kutayarisha moyo wangu na nataka kujitahadharisha nisijikute mahali Israeli walijikuta kwa ajili ya kutomwamini Mungu. Na somo letu siku ya leo kichwa chake ni Set your hope in God and do not forget his works. Set your hope in God. Liweke tumaini lako kwa Mungu. Yes, na usisahau matendo yake.
Usiyasahau matendo yake. Tunasoma katika Zaburi 78. Glory be to God. Zaburi 78 inatuonyesha historia ya Mungu, ya matendo makuu ya Mungu kwa niaba ya Israeli. Historia ya matendo makuu ya Mungu kwa niaba ya Israeli. Na hii Zaburi inaanza kwa mwito, na Mungu anatuita tujifundishe. We learn from the nation's mistakes. Tuweze kujifundisha tokana na makosa ambayo Israeli walifanya. Makosa yanatusaidia kujirekebisha. Makosa yanatusaidia kujua tuko wapi. Kwa hivyo makosa ambayo Israeli walipokuwa wakitembea in the course of walking with God, right from Egypt, wanavuka bahari Shamu, walipokuwa wakitembea na Mungu, tunaona makosa mengi ambao walifanya. Tunapotazama Zaburi hii, tutaona historia hiyo na chanzo chake, na Mungu atatusaidia kujirekebisha, tusijikute mashakani kama Israeli alipojikuta mashakani. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa kwanza kwenda 11, tutasoma kwa haraka Zaburi 78. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria zangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Na hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo, na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari. Ndiyo hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao. Wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Naam, wasiwe kama baba zao, kizazi cha ukaidi na uasi, kizazi kisichojitengeneza moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu. Wale wa Efraimu wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita. Hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria zake, na wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha. Haleluya! Ndiyo tunaona mstari wa 7, wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake. Na katika juhudi zake, katika juhudi za Mungu za kuweza kuletea Israeli usalama katika kila kizazi, Mungu alihakikisha, aliwaagiza mababu sheria hizi, itikadi hizi, mafundisho haya yafikisheni kwa watoto wenu na hata kwa wajukuu wenu na hata kwa vitukuu vyenu, ili kila kizazi kiwe na maonyo ya Mungu, kila kizazi kiwe na neno la Mungu, na kiwe na maarifa na ufahamu wa yale ambayo yanampendeza Mungu, na wasijikute wametenda kinyume na Mungu. Ulikuwa ni wajibu, responsibility ya wazazi kufikishia watoto wao sheria za Bwana, amri za Mungu, neno la Mungu, na hata watoto wao na wafikishie watoto wao, na watoto wafikishie watoto, na ili wote waonyeke na kusiwe na hata mmoja ambaye atasema hakuzisikia zile habari. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yasema Katika ubeti wa 7, wamwekee, kizungu chasema that they might set their hope in God and not forget the works of God, but keep his commandments. Yes, their father kept their hope in God. And as long as they kept their hope in God, they lived in victory. The children should follow suit and not forget the works of God and keep his commandments. Kwa sababu Mungu anapofanya miujiza, anafanya miujiza kudhihirisha uwezo na nguvu zake na upendo na ukarimu kwa watu wake, na kuonyesha ya kwamba ana uwezo wa kuwalinda, ana uwezo wa kukutana na mahitaji yao, ana uwezo wa kuwatenganisha na maovu ya kila aina. Glory be to God. Hallelujah. Maandiko yaendelea kusema, kuna mambo ambayo nataka tuone hapa, mambo kama manne hivi. Jambo la kwanza, katika Psalms 78, Mungu anaonyesha the Lord wrought miracles for them at the time of Exodus. Mungu aliwaonyesha miujiza, aliwatendea miujiza katika siku za uhamiaji. Na hiyo ni kutoka mstari wa 12 mpaka 16 ambao unasema, mbele ya baba zao alifanya mambo ya ajabu katika nchi ya Misri, konde la Soani. Aliipasua bahari akawavusha, aliyasimamisha maji mfano wa chungu. Machoni pa baba zao alifanya mambo ya ajabu. Mambo ambayo Biblia inasema ni ajabu, jamani, ni ajabu. Mambo ambayo Mungu anaweza sema ni ajabu, ni ya ajabu. Katika nchi ya Misri, konde la Soani, aliipasua bahari akawavusha, aliyasimamisha maji mfano wa chungu. Glory be to God. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha na nuru ya moto. Yaani mchana aliwapatia wingu ili lilete baridi katika mchana, kwa sababu ni jangwani, yaani kuwe na utulivu. Na usiku sababu ya baridi ya jangwa akaleta nuru ya moto. 15 yasema akapasua miamba jangwani, akawanywesha maji mengi kama maji ya vilindi. Mungu mwenyewe ndiye alikuja akapasua kwa neno lake miamba, maji akatoka. Yes, akatokeza na vijito gengeni, akateremsha maji kama mito. Hayo ni yale Mungu alifanya. The Lord wrought miracles for them at the time of Exodus. Aliwaonyesha baba zao, waliona kwa macho yao, walisikia kwa masikio yao, walionja kwa midomo yao, walikunywa haya maji. Hawakupaswa kusahau hiyo. Katika jambo la pili, the people refused to believe in his sufficiency in the desert. Katika jangwa watu walikosa kuamini hata baada ya kuona mambo kama haya ambayo Mungu alikuwa amefanya kutoka mstari wa 12 mpaka 16. Tukisoma 17 na 22 tunaona watu walikataa kuamini ya kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kuwalisha kule jangwani.